Naam, leo tunazungumzia kuhusu jinsi ya kuamsha mahaba na mapenzi katika mahusiano. Pia kabla ya yote tunakushauri mpenzi mtazamaji wetu usisahau kusubscribe channel yetu Vumbua TV, pia kulike na kushare na kueleza ndugu wengine na majirani, kwa sababu hii ni channel ya elimu. Katika suala la mahusiano na mapenzi leo tunalolizungumzia ni hizi hapa njia za kuamsha na kudumisha uhusiano mzuri kati yako na mpenzi wako, hasa baada ya kuwa mmeshazoeana sana na kuhisi kuchokana. Na ni kweli hizi ndoa, kama unavyojua, tatizo kubwa linalosumbua binadamu wengi saizi ni kuhusiana na ndoa. Kila mtu inafikia kipindi anamchoka mwenzi wake. Sasa leo hii Vumbua TV ipo kwa ajili ya kuelimisha hilo. Njia ya kwanza unayotakiwa kufanya na mpenzi wako ni kudumisha faragha katika mahusiano yenu. Yani faragha, hakikisha kunakuwa na faragha katika mahusiano yako na mpenzi wako. Vile vile itahakikisha kuwa wewe na mpenzi wako mnakuwa na wakati wa kutosha kustarehe bila wasiwasi. Usiruhusu siri zako na mwanamke zitoke nje kati yenu. Namba 2, tenga muda wa kustarehe pamoja. Ili kudumisha mahusiano na mwanamke lazima kuwepo na muda wa kuwa pamoja na kufanya mambo yenu mnayoyataka kwa kuridhika bila kupungukiwa na muda. Kwa mfano, ni muhimu kupumzika mapema kitandani ili kuhakikisha mnakuwa na wasaa wa kutosha wa kufanya mapenzi. Ongeeni pamoja kwa uhuru kuhusu suala la tendo la ndoa. Ni muhimu kujadili na kukubaliana na mwanamke kuhusu suala la kufanya mapenzi. Ni vyema muongee kuhusu suala la mapenzi na jinsi ya kuwasha moto wa mapenzi baada ya kuchokana. Mwanamke anatakiwa apewe uhuru wa kusema kile anachokihitaji. Pangeni miadi ya usiku. Mwanamke huridhika zaidi katika mapenzi kwa kuandaliwa ipasavyo, hii ikiwa ni pamoja na kuwa na utayari wa kufanya mapenzi. Hivyo ni vyema kufanya miadi ya usiku ili mwanamke awe tayari ili kumridhisha mwanamke. Badilisha mazingira. Njia nyingine ya kuamsha mapenzi ni kubadili mazingira ya kufanya mapenzi. Kwa mfano, mnaweza kuacha kitanda chenu cha nyumbani na kulala kitanda cha chumba cha hoteli iwapo uamuzi huo utaboresha mapenzi yenu. Usisahau kusubscribe pia kwa ajili ya kupata elimu.